Ni nani aligundua kwamba una kipaji cha kuimba?
Beat Zone na Smart Papo Lalila.
Wewe mwenyewe.
Jipange.
Ndani ya maswara yako hayo ya uigizaji, na ulikopo huko unafanya uigizaji na ndo ukagundua kwamba ndo unajua kuimba au ikaweje?
Naam. Hapana, muziki mimi tuseme kama ni kipaji changu, kwa sababu toka shule nikaanza kuimba imba mwenyewe.
Ndio.
It means mpaka nikajijua kwamba mimi nina kipaji. Ila kipaji changu kilianza kujulikana mwaka 2011 baada nilipoingia katika mashindano rasmi.
Okay. Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa mkoani Morogoro.
Morogoro.
Naam.
Maeneo gani?
Maeneo ambayo nimezaliwa mimi ni Kionda.
Kionda.
Kwa Chambo kule.
Kwa Chambo.
Yeah.
Ah, mtoto wa Morogoro huyu.
Yeah.
Huyu mtoto wa Morogoro.
Ndio.
Nicky Appearance. Okay, ni mtoto wa Morogoro Nicky Appearance ambaye tuko naye humu ndani, nadhani umeweza kumsikia vizuri zaidi kwa sababu ni mwanetu wa nguvu tena kokompeleka, ni mwanetu mwenyewe huyo jamaa tuko naye hapa ndani. So, mwanangu, umetuambia kwamba umezaliwa Morogoro na mziki wako unaweza kuugonga, au sio?
Na. Na.
Hilo jina lako Nicky Appearance uliliona liko sahihi sana kujiweka katika hii tasnia yako ya mziki?
Ndiyo, kwa sababu ile appearance ni kwamba nimejipa kutokana na watu jinsi kwamba Wanavyoniambia.
Wanavyokuambia.
Sometimes naweza nikapita sehemu fulani hawanijui kwamba mimi ni nani, ila utasikia yule jamaa kajiweka kama msanii fulani, kwa kajiona kumbe mimi nina appearance fulani. Yeah.
Ah, ya ndio kama tamu. Anaonekana shehe.
Ah.
Si shehe umevaa kanzu.
Wewe mtu anayevaa kanzu ndio ustazi.
Ya kweli, inawezekana ikawa hivyo. Nje ya kazi ya mziki, kazi gani unapiga nyingine?
Hapana, mimi nafanya mishemishe tu ndogo ndogo, usinikute kesho nikafanya kazi, kesho nikafanya kazi.
Na kitu gani kilichokusukuma kutoka kwenye Bongo Movie mpaka kuingia kwenye masuala ya music?
Kwa kuwa kipaji changu ndio kilipoelemea.
Kilipoelemea. Na kipaji cha mziki cha kuigiza ulianza mwaka gani mpaka mwaka gani ndio ukaingia kwenye movie, kwenye music?
Kipaji cha kuigiza nimeanza toka 2015 kipindi niko Morogoro.
Ulikopo wapi hapo? Ndio.
Lakini pia nilipokuja Zanzibar 2017 na mimi tukaachia kazi mpya inaitwa Kijiji cha Kitumba, mpaka sasa hivi ukiingia kwenye YouTube unaipata.
Ndio.
Then lakini pia nikaachana na huko, nikaamua kuingia katika industry nzima kwa sababu huku ndo kama damu yangu ilipo.
Ah, unaona really ambapo damu yako ilipo kuhusiana na masuala ya music.
Yeah. Yeah.
Ushatoa ngoma ngapi mpaka sasa hizi?
Mpaka sasa hivi nimetoa ngoma mbili kwa tatu, kwa sababu kuna ngoma tulishatoa mimi na Samiri, lakini kwa bahati mbaya trafu fulani ile ngoma haikuweza kutoka. Mpaka sasa hivi nina ngoma mbili mkononi ambazo mwenyewe naziangalia.
Ndio. Umezishikilia wewe kama wewe.
Na
Aha, basi hapa nazidi kukupata vizuri. Ah, familia na wazazi kwa ujumla wanakusapoti vipi katika kazi zako za muziki?
wazazi wangu kiukweli hawana uwezo tuseme wa kunisaidia, wala wananipa support ya kimawazo. Kama mimi mama yangu hususan. Mama yangu mimi anapenda kitu ambacho ninachokifanya na babangu anapenda kitu anachokifanya kwa sababu anajua ni kipaji changu.
Okay.
Kwa anasupport kitu.
Wanakusapoti sana. Okay, umesema umesomea wapi shule?
Nimesomea kule kule Morogoro, then baada ya kufaulu primary nikaanza secondary shule ya Morogoro hapo hapo ya Ricardo Maria kama unaifahamu.
Ricardo Maria, ya, naipata. Ni imani ile. Ehe. Baada ya hapo ikawaje ndugu yangu?
Baada ya hapo then kutokana na matatizo fulani ya wazazi, it means mpaka na mimi nikaipelekea mpaka shule nilipofika form 3 ilibidi nikaacha na kuanza kazi zingine design
Shakutana.
Tofauti.
fulani tofauti mpaka leo nikaibukia hapa.
Ah, okay. Da, bana. Oh, umeona appearance.
Anaitwa Appearance.
Appearance. Muonekano.
Msimamie kwanza.
Hey, she unamsimamiaje mwenzako hivyo?
Jeshi Jeshi. Ah, no, appearance.
Umesema, no, umesema ngoja nimsimamie.
Mbona unaitwa smart?
Ah, umesemaje? Ngoja nimsimamie kwanza. Sasa hilo swala la kumsimamia ndio nimeshtuka, unamsimamiaje?
Namsimamia kwani kuna tatizo? Namsimamia kwa miguu. Mzee baba. Mzuka.
Oi, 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 oi.
Ukiitwa msanii unajisikiaje?
La sana.
Ha?
La sana.
Ukijiita msanii unajisikiaje kwa mfano?
La sana.
Raha sana.
Yeah.
Raha kutosha.
Yaani tangu ulipotoka home nani ambaye amehusika katika mavazi nini mpaka kuja hapa, yani kuanzia juu mpaka chini?
Ni mimi mwenyewe ila pia na mamangu ameshiriki kwa sababu wakati natoka na mwaga mamangu.
Ah, kwa hiyo ameshiriki kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Kipi ambacho kimekufanya uingie kwenye mziki na unahisi kuwa unaweza kutoka kimziki ukakaa kama wasanii wengine?
Hapana, kuweka moyo ujasiri kwa sababu ni jinsi gani kwamba na wenzangu walivyowaso na mpaka walipotokea sasa hivi hususan kama Bell 9, kwamba Bell 9 namtambua fika. Ushaona?
Na jinsi gani kwamba kasota sana kwa wazee wake, songo mbingo nyingi. Kwa hiyo nikaona bila shaka kukaza buti ndo kitu cha msingi.
Kwa mfano nikikwambia kwamba nikupe dakika 3 hapa unifanyie freestyle, unaweza kuchana?
Niko vizuri.
Hapo ufanye kama una dakika 2 tu unachana.
Wacha mimi nizime biti.
Nataka freestyle yani.
Sie tena kwa umbea.
Kwanza muziki gani ambao unaimba?
Mimi nafanya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Bongo Flava kuna aina design nyingi.
Yeah.
Kuna R&B, kuna hip hop, kuna sijui zuku, singeli.
Zote
Zote Bongo Flava hizo.
Kasoro R&B tu ndo bado sijaingia, lakini
Ah, okay, hebu fanya kama unanichana hivi.
Fanya anavyoweza yeye kufanya.
Fanya kama unavyoweza, ni freestyle ya maana.
Yoyote.
Tujue kama kweli yes, Watu ambao pia wanakusikiliza wanakuwa wanaweza kuja kushow
Tujue uko wapi. Komenti zao tutazipata kwenye namba 0772 102 900 inapendeza.
Okay, hamna shida.
Wenzetu.
Aha. Kama hivi. Uzuri wako sijui ni kufananisha na nani? Hivi Rihanna ama Beyonce? Shepu maringo ringo Zari na Sani. Basi acha ukweli nikusifie. Uzuri wako sijui ni kufananisha na nani? Hivi Rihanna ama Beyonce? Shepu maringo ringo Zari na Sani. Basi acha ukweli nikusifie. Na Mungu kakubariki unaga chembe ya kiburi kama wale washenzi. Umenifumbata kwa mikono yako, umeninasa kitanzi. Ah, oh, ani ninachokuomba kipenzi, unitunzie heshima yangu ili kwingine nisitamani. Unifumbate kwa mikono yako. Oh, aiye nana nani nana, ukisema cha nini? Oh, wenzako anasema kwa nini? Onana onana watakipata kwa rini. Oh, aiye nana nani nana, ukisema cha nini? Oh, wenzako anasema kwa nini? Onana onana watakipata kwa rini. Oh, aiye nana nani na.
Umemaliza?
Ya, sijamaliza, ukitaka tena wewe.
Dakika 2 bado hujamaliza.
She.
Dakika 2.
Twende na muda bwana wewe. Unataka kunichanganya.
Umesema hapo umemzungumzia uzuri wako ni kufananisha na nani mwisho?
Sijajiwekea kima kutokana na uwezo wangu bado. Kwa hiyo mimi kuanzia sasa hivi uwezo wangu kuanzia nguo ya shilingi 40,000, 50,000, 60, 70, 80 mpaka laki. Na uwezo
Hizo zote ambazo umevaa kiasi gani hizo?
Hapo ukinisimamisha kiukweli, labda tu nikwambie.
Yaani zote hizo ambazo umevaa.
Aseme kimoja kimoja.
Ya, zote tu.
Kiatu labda.
Kiatu shilingi ngapi eh?
Kiatu nimenunua shilingi 50,000.
Kiatu shilingi 50,000. Inaitwa jina gani kiatu chako?
Hiki baba, ni aina Supreme.
Hebu tukione baba.
Hii hapa baba.
Supreme.
Yeah.
Kwenye Chap TV utakuja kukiona kiatu ambacho kinaitwa Supreme.
Yeah.
50 20.
20 50.
Elfu hizo. Okay, kwanza suruali, michano nini, design kama hivyo.
Suruali buku 20.
Buku 20. Alright. Hiyo juu ni singlendi.
Hii ngendi nimenunua shilingi 15,000.
15. Kwa hiyo 50 20 70 ngapi zitakuwa? 85.
85.
Hicho kilichobaki hapo.
Hii koti nimenunua shilingi 45,000.
45,000. Kwa hiyo katika 85
Pale tuna laki na 25 eh. Miwani.
Laki na 25. Miwani.
Miwani nimenunua shilingi 8,000.
Kwa hiyo itakuwa ni laki na 30 Na ngapi?
30. Na Tuweke 32 hapo.
mbili. 32. Sasa saa shilingi ngapi?
Sasa nimenunua shilingi 7,000.
Saa shilingi 7,000. Kwa hiyo itakuwa laki na Tisi, no, laki na 39.
Laki kama na 40. Laki na 39, 2 na 7.
Kwa hiyo nywele kwanza hapo.
Nywele kiukweli nywele zangu mimi naigaramikia. Sina desturi pana najisikia tu kwamba kuigaramikia na igaramikia. Kwa kihususani labda mwezi mzima naweza kagharimu labda kwa shilingi 20,000.
Kwa mwezi mzima 20,000. Wakati mimi natumia kwa mwezi mzima shilingi 2,000 tu.
Huyu Makonde jamani,
Makonde. Nimechelewa kuja mjini. Alafu unajua ni kitu ambacho kizuri msanii tu kwa haraka haraka katika zaidi ya laki na 39.
Na 30. Muonekano Tota laki na 59.
Nywele hizo ni shilingi 20,000. Aise, umekuja nazo studio hapa.
Hapa.
Laki na 59.
Anatembea nazo.
Anatembea nazo. Wakati kanzu ni shilingi 7,000. Mpaka tuachane na hayo, piga sana, hongera sana.
Hongera. Yani ana muonekano wa kisanii.
Ya.
Yani appearance kweli.
Appearance kweli.
Sasa haya ndo tunayoyataka.
Ya. Kuna msanii ambao unahisi kuwa amekuinspire ukasema yes, nataka kuwa msanii na nataka niwe kama yeye kwa bongo ama zenji, tutajie.
Hapana, mimi kikweli wote nakubali.
Amekuinspire yani amekufanya mimi niingie katika game ya muziki.
Yani, unajua Kama mimi kuna mtu amenifanya kwa niingie kwenye utangazaji, yawezekana hivyo, sawa, lakini yawezekana na wewe kama msanii Kuna mtu umemsikia siku moja ukaingia damu ile ikaroa moja kwa moja, unataka na mimi niwe msanii, ama umelala tu ukaota ukasema mimi nataka niwe msanii?
Hapana, mimi ni kipaji changu, labda nikwambie tu mimi ni kipaji changu mwenyewe, kwamba mwenyewe nikadispense kwamba
kutoka Morogoro.
Kwamba naweza kufanya kitu, kwa sababu baada ya kuona kila kitu ambacho ninachokifanya basi watu wanakikubali, na jambo zito kwamba lilonifanya mpaka mimi nikasema mimi najua. Baada ya siku ya kwanza kupanda katika Fiesta, nashukuru Mwenyezi Mungu sikuweza kurushiwa chupa, na popote ninapokwenda basi na perform vizuri.
Aibu gani ambayo wewe unaikumbuka katika life yako ulishakutana nayo na hautoweza kuisahau?
Katika industry ya muziki kiukweli?
Sikwambii kwenye industry ya muziki.
Yeah.
Maisha yako.
Maisha yako. Si lazima iwe muziki iwe nini. Aibu gani ambayo unaikumbuka na hautoweza kuisahau katika life yako?
Hapana, sina.
Hauna aibu?
Una aibu yote? Hujawahi kuvuliwa nguo stendi?
Haujawahi kukataliwa na demu mbele za watu?
Hapana.
Kwa mfano, unaweza kuniambia sababu gani ambayo inapelekea yani mapenzi sasa hivi kwa mabaya, wanawake kusalitiwa sana na wanaume kulia? Yaani mapenzi ni kwa ujumla yanakuwa yale mabaya mabaya, hayana ladha, yamekuwa tofauti na zamani. Nini sababu? Kama wewe ni mwanaume na unajua sasa unajielewa, tuambie.
Tatizo kudanganyana.
Kudanganyana.
Yeah.
Kwa nini mtu anafikia kipindi mpaka unamdanganya mtu?
Unakuta mwanaume kama mwanaume sometimes unakuwa na tamaa, una mwanamke kama mwanamke siku nyingine unakuta anakuwa na tamaa. Sasa zile tamaa ndio zinapelekea kwamba mapenzi yanakuwa si mapenzi ya kweli ya dhati, hapana. Yatakuwa mapenzi ni ya kudanganyana.
Nguo ya ndani ambayo umeivaa, namaanisha kwamba boxer, ina siku ngapi mpaka leo?
Ina siku ngapi vipi kununuliwa?
Kuvaliwa.
Kuvaliwa.
Bila kufuliwa.
Bila kufuliwa.
Mimi ndo kwanza anaitoa kwenye kamba. Naivaa naitinga
Kwenye kamba vipi? Yani umeianika, Umefua.
Umefua.
Siku moja mzee baba. Sema siku moja.
Ni siku moja.
Sio kwa ukija kuvua suruali hapa alafu vitu vya Ankara vinaleta.
Hapana.
Okay, poa. Wewe ni kama msanii, tuchukulie kwa mfano kuna nyumba inaungua. Sawa, kuna mle ndani kuna Sultan King, kuna The Brain ambaye tulikuwa tunamdiscuss hapa. Lakini kuna msanii ambaye anaitwa Ray C, kuna Baby J, wote unawafahamu. Lakini kuna Diamond Platnumz, kuna na Ali Kiba. Unatakiwa uwaokoe wasanii wawili. Hiyo ni kama yani wewe ndio umekuwa wa mwisho, lakini wale wamepewa adhabu. Uwaokoe watu wawili. Nani na nani ambaye anaweza kupata upendo wa uokozi kwako?
Bah, mama ni swali gumu sana jamani.
Hamna.
Sio gumu, jepesi tu, ila mwenyewe tu.
Jepesi.
Mimi nitamuokoa Sulu.
Wawili, Sulu na nani? Na kwa nini yani waacha kina Diamond, eh? Akina Vanessa Mdee, akina Baby J. Hebu tuambie, kwa nini unamuokoa Sulu na msanii gani mwingine?
Kwa sababu Sulu ndo nilikuwa naye hapa.
Sulu ndio uliokuwa naye. Yes, twende, mwingine?
Na Baby J pia.
Kwa wote ungeokoa hao. Akina Diamond ungewaacha.
Isitoshi hivyo. Unajua siku zote bwana, kitu cha ndani ndo kinauma sana.
Kitu cha ndani ndio kinauma.
Kwa hivyo kitu cha nje.
Kinauma sana.
Unajua kuna kusikia na kuambiwa na kuona. Sasa kile ambacho kitu cha kusikia na cha kuona ni vitu viwili tofauti.
Swali langu la mwisho nilikuwa nataka nizungumzie, umetoka Morogoro umekuja Zanzibar. Na Zanzibar ni sehemu ambayo free kabisa, kila mmoja anakuwa anakuja, anaishi, anaenjoy, anarudi.
Fanya ya kwake.
Lakini katika masuala ya mziki Zanzibar umekuwa ni doro, hakunaga ladha ya mziki. Wapo wasanii ambao wanafanya vizuri, wanajua kuimba, wana sauti nzuri, mashallah. Lakini unahisi kwa nini yani tumekuwa mapresenter, wasanii, watu wengine wanalalamika? Kwa mfano kama tuchukulie playlist ambayo ikipangwa hapa ya ngoma, ngoma kali, utasikia bongo, utasikia bongo Nyingi sana.
nyingi sana.
Bongo bongo, afu watu wanaburudika. Mwanangu akipiga simu pia, hata kwa mfano akiruhusu simu, omba ngoma ambayo unataka kuomba wewe msikilizaji.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz com.
Alikiba.
Alikiba Seduce Me.
Lava Lava.
Zita Lava Lava. Aslay.
Kidogo Aslay anaweza kaomba.
Aslay. Nandy, lakini hatusikii Baby J. Kidogo mpaka ifike saa 12 za asubuhi utasikia sijui ndo Sultan King, Mahari.
Sultan King.
Mambo kama hayo. Hivi unahisi kama wewe ni msanii na umekuja Zanzibar, kuna kitu gani ambacho kinapelekea mziki wa Zanzibar usiwe na ladha, Una drop, usiwe unapendwa, au nini sababu hasa kama wewe ni msanii na umekuja hapa, na je, uko tayari kuvusha mziki wa Zanzibar ukawa ni miongoni Au utaishia Chumbe au Bububu?
Una drop. Au utaishia Chumbe. Au utaishia Mwera.
Hebu uzungumzie mziki wa Zanzibar.
Bububu mbali.
Mimi ngoja nizungumzie mziki wa Zanzibar. Cha kwanza kwanza, wasanii wa Zanzibar hawana ushirikiano.
Hiko ni kitu cha kwanza ambacho nilichokiona.
Ndio.
Alafu pia isitoshe pia vile vile kwamba ujue sometimes kuna msanii ambaye anatamani tu kuwa msanii awe kama Mauzo. Na kuna msanii kama mimi ambaye mwenye appearance zangu najua mimi nafanya nini katika muziki.
Sasa.
Ushaona? Lakini pia vile vile maproducer nao, maproducer wanashusha. It means kwamba kuna maproducer na wasanii wanagombana au alishatokea kugombana kwa hapa Zanzibar, nimekiona iko kitu kutokana. Hususan kama mimi ni mbongo, au sio? Nakuja kurekodi labda kwa MK Record, si ndio?
Ndio.
Mi it means hata kama hela yangu nimekupa shilingi 80,000, 100,000, lakini ndo tuliokubaliana. Usinicheleweshe kazi yangu. Kwa sababu na huu mwezi wa 4 unaokuendea, wa 5, wa 6 mimi naandaa show Morogoro.
Sawa sawa. Ndio.
Najua inanilipa.
Sawa sawa.
Utachelewesha mpaka mwezi wa 8, hela yangu itarudi vipi?
Haiwezi karudi.
Hapo ndo utaanza kunizungusha, bwana mimi niko Tanga, niko Pemba na kati uko hapa hapa. Mwisho wa siku nakuja kuniambia ngoma yangu imecollapse, ngoma yako imecollapse. Nianze tena again. Kwa hiyo hela yangu inakuwa inapotea kimsingi kama huo, mwisho wa siku nakosa hata hela ya kupeleka tena, ya kuipeleka labda kuipeleka hata kwenye media kutokana na kosa hela, kutokana nini? Kwamba tayari ushanicheleweshea mambo mengi.
Kweli, sawa.
Nafanya kitu kwa malengo yangu. Sifanyi kitu kwa kuuza sura mimi. Kama hivyo. Ndio maana unakuta watu wasanii wa Zanzibar hatuwezi tukafika mbali kwa mchongo kama huo.
Issue ya Diamond Platnumz kugombana na waziri wa sanaa na michezo, unahisi wewe kama msanii na upo kwenye sanaa, ni sahihi alichokifanya Mondi?
Ni sahihi.
Kwa nini sahihi?
Kwa nini?
Yeye anatetea upande wa wasanii. Isitoshe, kwa mfano, unajua kuna machungu mengi hapo nyuma ameyapata.
Sasa.
Alafu ni leo kiharaka haraka tu Unafungia tu.
unakuja kufungia. Ngoma haleluya sitaki.
Yaani mimi kama mimi nishai kutembea labda Michenzani, sio labda. Ni kwamba nishai kutembea kutoka Michenzani kwamba nimeenda kurekodi mpaka nyumbani kwa mguu. Afu kesho unaifungia fungia tu. Unaifungia fungia ngoma inakwaje?
Inauma sana.
Nakosa usafiri usiku mimi.
Unatembea kwa miguu.
Maproducer ananichelewesha mpaka ndo hivyo. Anaweza kaja msanii mkubwa ananiacha mimi. Unaniambia baadaye unaniweka nje. It means nakuja kurekodi saa 6, saa 7 huko usiku.
Alafu unatoka unatembea kwa miguu.
Natembea kwa mguu kutoka Michenzani mpaka Magogoni ndani. Ushaona Kinuni kwa go back huko.
Huko mwanangu baya.
Ndani. Kuna kadabla huko.
Je baba. Wala kuona hivi. Wow, toa ulichokuwa nacho.
Unatoa ulichokuwa nacho. Unakimbiaje? Unakimbia hivyo na pia natoka nduki.
Lakini kumepoa siku hizi.
Lazima kupoe kwa sababu Na.
Maana unajua kwa nini zimepoa? Wale wababe wababe wote wametangulia mbele ya hera.
Nasikia na wale mmoja jamaa alienda kumzika chikichiki kule chini. Ndio ilikuwa balaa, anajichinja mwenyewe. Bali zake alikuwa nazo.
Yule jamaa noma. Atajichinja kwenye kaburi huko.
Akajichinja huko huko. Hapo unaishi wapi jamaa?
Mimi naishi Magogoni ndani. Yaani ni Kinuni hiyo.
Magogoni ndani. Kinuni.
Kinuni, mitaa Gobaki kule.
Okay. Okay, una girlfriend?
Hapana.
Una girlfriend? Mambo appearance zote hizo rafiki yangu kosa kuwa na girlfriend.
Unajua akazungumza maneno mazuri. Mimi nimependa kitu ulichokizungumza, ni nimekupiga maswali, sikutegemea kama unaweza kunijibu Maana nitaka kukuchana moja kwa moja.
Kujibu hivyo. Yaani mtu ambaye Yaani jamani ni nani?
Lakini nimekuwa mnyonge.
Lina appearance yake afu liko makini sana.
Liko makini.
Unajua si bongo hilo.
Bongo hili na akili. Unaona hata hiyo mdugu akabakisha hapa hapa ndo kwenye akili.
Ni kweli. Yaani kweli kama akili ni nywele, nywele zake kweli pembeni hakuna akili na kati kuna akili.
Kajibu mate. Kajibu kitu ambacho kizuri, mashallah, hongera.
Ya Lili, tumependa, tumeona na tumeona kitu kama hicho. Ushakuonga?
Hapana.
Mgie kuonga.
Hapana.
Kwa hiyo una girlfriend hata Morogoro?
Mimi sina.
Hujai kuchincho chincho. Hujai kufanya?
Mwanaume kama mwanaume utafanya.
Au na wao unapiga nani? Unapiga mkungutuo.
Mambo ya sabuni.
Hapana.
Haikai hata siku mbili imeisha.
Na ndio maana tunasema vipi, tunarudi papa ya siku hizi kuna mapenzi ya kudanganyana. Nilishakwaga naye lakini
Ukaachana naye, ukapiga chini.
Ehe.
Ukapiga chini. Shida ilikuwa ni nini tatizo?
Wale wapendamani alafuni isitoshe anakuacha katika mitaa, anakuwa anachange gear, anasema yeye anachange gear. Leo ana huyu, kesho ana huyu, kesho ana huyu.
Anakwambia hawezi kula kisamvu kila siku, lazima achanganye maharage kidogo, nyama. Ndio hivyo wanavyofanya.
Na mimi na watu kama vile hasa hususan sisi wa industry ya muziki ambayo tunajielewa, tunakuwa tunaharibikiwa sana kwa sababu hela yangu mimi naimake nipeleke studio, hela yangu mimi naimake nivae, hela yangu mimi ambayo nakuthamini wewe uvae, afu leo unaletea vitu vya maajabu.
Kwa unapiga chini.
Inakuwa uka.
Alikizingua nini tatizo liko?
Ani tatizo ni hilo, mimi nishaelezea. Kwamba kuna yani anapenda kuchanganya
vitu. Mapenzi na kazi.
Ah, kwa hiyo yani kwa kuwa hela si nini kama umpige chini. Sasa tunategemea kupata girlfriend mwingine yoyote hivi karibuni.
Akijitokeza.
Akijitokeza.
Na kujitokeza kwake kwamba mimi napenda ambaye yule anayejua kwanza thamani yangu ya kazi ya muziki. Ushaelewa? Alizike kwanza na pia na mazingira yangu ya kazi ya maisha yangu. Ehe. Nikiwa sina kitu anivumilie, nikiwa nacho tutatumia twala fresh.
Ah, au sio?
Twala.
Tuala, tuala kidogo.
Siko Zanzibar twala.
Sema tuala, yani tuala tuala vile inavyotakiwa. Hivi au unakaga na washikaji hivyo? Piga maskani story.
Ah, si mara nyingi sana kunikuta maskani.
Sio mara nyingi.
Ila nikipita tu maskani hai kwa sana sana kwa sababu
Wanakukubali nini fresh?
Yani kikweli mimi nashukuru Mungu sana.
Unapenda company ya watu gani?
Eh?
Unapenda company ya watu gani, yani kuongozana nao washikaji? Unapenda watu wawe wa design gani?
Mi kampani zangu kwanza hususan kwamba wale wachapakazi. Ushaelewa? Ehe, alafu ni mnaweza mkakaa kwamba mkapanga kitu kikaeleweka.
Msanii gani anakuboa Zanzibar?
Hamna.
Ndio kweli.
Msanii gani anakukera?
Hamna.
Msanii gani umpendi?
Hamna.
Msanii gani unampenda?
Wote Zanzibar mimi nawapenda.
Mmoja tu.
Labda kikweli ni msponsor kidogo dada yangu Haniela, kwa sababu Haniela ndo alinifanya akanitoa katika hatua moja na kuniweka katika hatua nyingine.
Kwa nini Haniela?
Unajua siku zote kuku mgeni lazima anakuwa na kamba mguuni.
Kweli.
Nilipofika Zanzibar, yeye ndo support kikweli mpaka najuana na maproducer, najuana na watu mbalimbali.
Haniela mara kwanza ulikutana naye wapi?
Haniela. Haniela tulikutana katika kikundi kimoja kinaitwa cha Sauti Moja Art Group.
Wapi?
Ni Kinuni kipo.
Kinuni.
Yeah.
Ah, ndio mlikutana huko. Hivi karibuni?
Hapana, ni muda kidogo.
Muda sana.
Muda ni
Sasa hivi ushakutana naye tena?
Kila mimi tuseme kama ni dada yangu, yani dada yangu mpaka leo nimetoka kumuona kwake na nimeambiwa kwamba ameenda hospitali siku ya leo.
Kwa nani umepanda? Ameenda kushusha. Inavyosemekana.
Mambo yetu.
Shazam.
Ndio kaenda kujifungua. Yaani ndio hivyo sijui. Ndio alivyokuwa ameenda huyu ndio katuambia ameenda huko.
Kajifungua.
Sasa yeye ana uhakika. Kwa sababu ameenda kaenda kule hajamkuta.
Mimi sina uhakika. Sijamkuta. Ila maagizo ambayo nilipewa kwamba ameenda hospitali.
Ameenda hospitali.
Mzee baba.
Naam.
Kwa hiyo
Umepata mjomba kwanza.
Nashukuru.
Kipindi chetu kile cha utoto kila mmoja alikuwa na sifa zake. Alikuwa anacheza michezo yake. Ulisha kucheza michezo ile ya kijungu nje? Na kama ulikuwa unacheza, ulikuwa unapendelea sana ucheze simu gani?
Kijungu nje.
Sijakuelewa.
Kijungu nje hujaelewa? Yaani ile baba na mama.
Baba na mama.
Unaipata ile eh?
Hapana.
Utotoni.
Shehe unapenda michezo unaonekana.
Mimi nilikuwa nacheza sana. Alafu mimi nilikuwa napenda niitwe baba. Wewe?
Mtoto.
Ah, michezo hiyo mimi nilikuwa sina. Mimi ukweli baba, mimi michezo yangu ilikuwa mimi na jembe tu.
Nalima tu.
Nalima.
Ah, mimi nalima tu.
Eh bwana, hauna michezo baba na mama?
Ah, nataraji kuwa na
Hata ile kupika mchanga hujawahi. Ukaitwa baba mtoto.
Kidali, kombolela, kidaluse.
Mambo ya kujificha ficha.
Ah, babangu hakuniweka katika mazingira hayo.
Yaani wewe mwanangu Kinga, king, cho.
Kulima lima.
Kenda kule. Hey, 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 shehe.
Unajua babangu mimi hapendi mtoto apotee. Hapana, katika mazingira tofauti tofauti ya kuishi na kila mtu.
Nilikuwa jeshi kamili sio mgambo.
Eh.
Ah.
Unapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Mswaki mimi napiga mara moja ukweli wangu asubuhi tu.
Ulishawahi kuambiwa na demu wako unanuka mdomo?
Hakuna hata siku moja.
Hmm?
Hata siku moja.
Unapenda misambwanda au simple tu?
Misambwanda vipi yani?
Wo wo wo.
Ah, hapana, mimi wake simple tu basi, macha akitokea fresh.
Tuelezee mziki wako kwa ujumla, wapi umetoka na sasa hivi uko wapi?
Ah, kikweli muziki wangu kwa pale ambapo ulipo na sasa hivi kidogo hatua ambayo tayari nishachukua, namshukuru Mungu kwa hilo.
Una pesa kwenye akaunti kuhusu mziki nini?
Hapana, bado natafuta.
Biashara
Tangu ulipoimba hauna chochote?
Ah, mafanikio yangu kwamba mimi mafanikio ambayo nayapata kiukweli mpaka dakika hii kwamba pesa ambayo naipata huenda naweza nikanunulia nguo ya kuniongeza katika maisha yangu hayo pia kimziki. Hayo hiyo hiyo pesa naipata kwenda tena kwa studio, ushaona bado sijapata mafanikio ambayo yanakuwa
Hivi Smart anasema hapa anapakazia sana wasanii. Kwa kuna baadhi ya wasanii hawajui kutumia mitandao. Wewe kama wewe ungependa ufahamu mtandao gani kuutumia? Kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter na Snapchat. Mtandao gani ambao unakupatisha sana, sana tabu kuufahamu?
Mimi yote natumia. Na
Upi unaufahamu na upi ufahamu?
Mimi yote natumia. Yote naifahamu.
Insta Live unaijua?
Insta Live?
Eh.
Ah, huko sijaingia.
Insta Live.
Insta Live.
Ni wengi nasumbua hii.
Jini Kisiran.
Wengi nasumbua Insta Live. Wengi nasumbua.
Eh. Hajafika huko.
Na wengi wapo.
Huo mtaa mgeni.
Mtaa mgeni kweli. Sana sana.
Eh. Mimi nimemaliza mwanangu.
Okay, kamaliza. Okay, design kama hapo tunazidi kusogeza, muda umetutupa mkono kinoma noma. So kilichokuwa hapo ni mchanga nguvu wewe kwanza kusikiliza ngoma ya mshikaji ambao siku ya leo amekuja kulilizi hapa ndani kwa ndani ya Swebe FM 101.9 kutangaza kutoka Mbweni mjini Zanzibar, lakini sio mbaya kwa tuko naye ni mwenzetu mwanetu mwenyewe, hatuna kwa kumpeleka. Ametuletea kichupa chake au ngoma yake siku ya leo humu ndani, tutaweza kuweza kuigusa kwa pamoja, afu kutuambia wewe kwa upande wako. Tutakuja kuruhusu Simba baadaye hivi kuweza kumuuliza maswali hapa hapa ndani ndio kipindi chako haraka kama ni mwanzamo ndio kipindi poa zaidi, kwa sababu tunaelewa na tunajua wewe ni mwanetu, na kama ni mwanetu mwenyewe basi cha msingi ilichokuwa kuweza kushare na sisi idea kila kitu kiweza kwenda sawa humu ndani, au vipi? Itakuwa ni poa zaidi tuanze tukagusa mzigo wa huyo mshikaji, alafu then turudi tuje tufanye ya kwetu, au sio? Kikwetu kwetu zaidi, ukivimba tunavimba zaidi yako, au sio? Kwenye kitu najua sisi ndio tunaelewa tutafanyaje, tuna kwa kukupeleka. Bane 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 bane, tunafanyaje mjini? Mzigo ndio huu hapa, mshikaji amekuja kuleta leo. Tunafanyaje? Tuna kukupeleka. Mzigo ni huu hapa. Chapu haraka kama ulimozamu, ipange 218. Tutafanyaje?
Ni wakati wa kuisikiliza ngoma mpya. Tunaifungua leo sasa hivi, tunaichana kutoka kwenye makaratasi yake mpya. Ni wakati wa ngoma mpya.
Wakati
wa kuisikiliza ngoma mpya. Tunaifungua leo sasa hivi, tunaichana kutoka kwenye makaratasi yake mpya. Ni wakati wa ngoma mpya.
Stop, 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 stop the beat, niki nilike wapi love, oh yeah. Nilipokutoa Kimbiji ulikuwa mpole sana, sasa umebadilika ulipopata mashoga, ukaniona sifai, eti leo sina maana, kutoa shinda kwa majirani kutafuta mabwana, ukaniona sina maana, eti leo sina chapa mimi, oh mimi. Ona usiku silali tena, kutwa jua kali, nazitafuta salari mimi nije kula na wewe bibi. Ukamwaga maji ya moto kwenye wangu mtima, nikadhani wendo wa karibu ndo nzima. Nimevumilia mengi kasoro adhimu, say I love me. Umeniacha habibi love, kwa penzi lako, say I love me. Chukua kama nyumba, chukua roho yangu tu, na kuomba uniachie. Kama gari chukua, kama nyumba chukua, roho yangu tu, na kuomba uniachie. Stop at the beat, Niki Music, yeah. MK Leko, Leko.
Alikuumiza kwa kiasi gani?
Kikweli unajua mwanaume kama mwanaume utaumia tu. Mapenzi yanaumiza, sikufiche.
Au sio?
Yanaumiza, eh.
Jamaa kaumia sana. Wacha tusikitike.
Yeah. Na licha hiyo kuna ngoma moja Baby Fire No Love Me, kuna mashikaji kutoka Bongo Dar es Salaam wameshirikisha hiyo ngoma. Ukiingia kwenye YouTube tu akiandika Baby Fire No Love Me, nimeshirikishwa.
Utaipata.
Watajua jinsi gani kwamba nilivyonungunika kule. Mapenzi jinsi yanavyoumiza.
Bana.
Yaani sumu ya penzi ni bora ugongwe na nyoka.
Bora ugongwe na nyoka.
Yeah.
Kuliko sumu ya penzi haishi.
Hatari.
Shida mazoea.
Mazoea.
Okay, design kama hii hapa naweza tumeweza kusikia mzigo kwa upande wako mtoto wa nguvu. Mzigo umepigwa pale MK Record. Stop as a beat ndio ameweza kuhusika humo ndani. Umepikwa umepikika kinoma noma design kama hii hapo. Jamaa anajiita Nick Star, unajiita Nick sio?
Nick Appearance.
Ah, Nick Appearance. So nadhani umeweza kusikia mzigo ambao upo sasa hivi unafanya vizuri design kama hii hapa. So mbaya, wakanipigia simu kwenye namba 0772 102 900 napendeza zaidi. So kama ndio sisi tutaenda kupokea simu sita za chap kwa haraka kama ulimozamo ilikuwa poa zaidi kwa sababu tunajua umuhimu wako wewe unavyokuwa unatupigia simu humu ndani. Tunafanyaje sasa? Hatuna kukupeleka 218, jipange. Ukivimba tunavimba zaidi yako. Ukiona
Unajikubalisha kwamba sisi tunafanya kazi.
Ndio.
Basi nia na mazumuni kwa kuweka crew ama kuunga crew ili nia na mazumuni kuweza ku survive kidogo kutoka pale kwenda kule mikoani bwana. Unajua show ndo mpango.
Ndio.
Ushaona eh? Utafanya ngoma zako lakini zitaishia hapa hapa bila kufanya show, pia muziki wako huwezi kuusambaza kidesign kama hiyo. Na hela haitoingia.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo mimi nahitaji watu kama hawa hata wawe 10, 20 tuunge crew mpaka dakika hii, ushaona? Tuweze kufanya kazi. Na pia mpaka madance nahitaji.
Okay, wakitaka kukupata wanakupata vipi sasa wewe?
Okay, kwa WhatsApp kwa sasa hivi sina, ila baada ya siku 3 nitakuwa natumia.
Ndio.
Ehe, zijazo.
Okay.
Ila kwa namba ya kawaida naweza nikaacha namba zangu za kawaida.
Yes.
Yeah. Labda wanisikilize tu kwa umakini. Namba ambayo nahitaji.
Sawa, sawa.
Ni 06 52 59 4723.
Ndio. Ndio. Rudia tena.
06 52 59 4723.
Ndio. Ndio. Okay, nadhani umeweza kuipata vizuri na kwenye Instagram, Facebook, WhatsApp, Instagram, Facebook na sehemu nyingine nyingine unatumika kwa jina gani, unaweza kukupata vipi?
Nilikuwa natumia Nick Sound lakini sasa hivi tayari nishaibadilisha Nick Appearance. Naamini kwamba baada ya siku 3 tayari nitakuwa smart
Uko au smart yo, sio? Okay, fresh na mbaya niko na Nick Appearance design kama yapo. Tunalimaliza jaramba kwa sababu ni mwanetu mwenyewe, mwanetu nguvu design kama yapo. Tulikuwa tumeanza naye vizuri zaidi toka mbale tulikuwa tumeanza pindi letu pendwa la Beats na Kijanja kutoka nyumbani Zanzibar na kutoka hapa ndani Swaba FM 102.9 inayokutangaza kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Niite Smart Popo Lalila kama kaka kama da. Mimi sina ya zaidi zaidi, tuweze kukutana kwenye group la Beats na Kijanja. Wewe ambao unapenda kujiunga katika group yetu na so mbaya ukaandika namba 0719515797. Hiyo ndio namba ya kuweza kujiunga ndani ya group. Unaandika jina lako, cha msingi tuweza kukusave then tunaweza kuconnect moja kwa moja. Umo kuna kila kitu, kuna maudambu udambu ya kutosha, na kama unaona namna gani vipi, Mama Kasmati anakuwa anahusika zaidi kwamba mle ndani ni admin mkubwa tu, ndio mama la mama ambaye anaishikilia Beats na Kijanja, kwa sababu tuko naye bampa tu bampa. Ni mama ambaye anashawishi kwa mengi, anazungumza kwa mengi sana, kwa sababu anaelewa ni vijana nini wanachukua na kitaka, na ni mama ambaye yupo katika group ambaye yeye anafanya ya kwake yote yanakuwa yako sahihi sana. Sawa, cha msingi kilichokuwepo, unahisi kwamba unapenda kujiunga ndani ya group ya Beats na Kijanja, so cha msingi chap kwa haraka kama ulimozama, unachelewa nini? Kokote ulipokuwepo, uko Pemba, uko Dar es Salaam, uko Unguja, uko wapi, kokote unapohisi, unapoisikia hii voice, basi sio mbaya, kaandika namba hii 0719 51 57 97. So mbaya, ili kupatipoa zaidi kwangu na kwako pia. So tukutane siku ya kesho muda na wakati kama leo. Mimi sina la zaidi, lakini tukutane siku ya kesho. I love you so much like you love me, okay? See you tomorrow.